Jambo moja tu ambayo nitatuma clip hii kwa watu, lakini dhamira ni kuomba kama kuna mtu tumemtibu hajapata mafanikio kwa muda tuliokubaliana, tafadhali sana naomba anijulishe. Na ninasema hivi kwa sababu wakati nakuja mkoani Kigoma, kuna rafiki yangu mmoja au mzungumzaji wangu mmoja wa Kichaga alinitumia vipimo, alipima vinne akanitumia. Kavuka mwezi ule mstari bado haujaondoka, bado umekoza. Lakini huko nyuma ulikuwa unafutika, sasa hivi umerudi tena upya. Na mshukuru jamaa mmoja yuko pale Dodoma ambaye alinipa pesa ya kwenda Zanzibar, na wengineo walijikusanya wakachanga pesa ili nitengeneze second line, na tukafanya hivyo, na ninamshukuru Mungu sana na nimefarijika sana. Safari yangu ya kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma ilikuwa na baraka kubwa sana, kwa sababu watu wote niliokutana nao imesoma negative. Huyu jamaa wa Singida ule mstari haukuchora positive mpaka ukatimiza negative kule, ndio kaanza kujikusanya kwa mbali, nikamwambia hii ni negative na iko kwa mbali sana, na imekaa hivyo muda mrefu, kwa mujibu tokea anze kutumia dawa mpaka tumekutana uso kwa macho. Kwa hiyo nitazungumza na huyo rafiki yangu wa Kichaga au mzungumzaji wangu wa Kichaga ambaye yuko Dar es Salaam. Kama Mungu atanirudisha salama Dar es Salaam, nitamtengenezea second line. Kwa hiyo kwenye research yangu nina watu watatu, wamebakia watatu. Huyu ambaye kajitokeza sasa, ambaye ni Mchaga, ambaye hana hata miezi mitatu, na dada mmoja yuko Tanga, sijampa dawa hiyo ambayo ni second line, ambayo sasa inalazimika nikifika Dar es Salaam nimsaidie hiyo. Na mtu mmoja na mkewe ambao niliwaomba waje wathibitishe kwangu, hawakuja. Mme anaona aibu sasa, mke maskini ya Mungu alikuwa anakuja. Sasa sielewi tatizo ni gani. Kwa hiyo kwenye listi yangu ni watu watatu tu. Huyu watatu kaongezeka juzi wakati nakuja Dodoma ndo kanitumia kipimo chake. Wale wote ambao mstari ulikuwa mweusi umeondoka, umekuwa wa kawaida na ule mstari umepotea. Kwa hiyo hata huyu wa Dodoma, huyu wa Singida naye ataanza kutumia kwa utaratibu mwingine. Ikifika miezi mitatu iko vile, mimi namruhusu aendelee na maisha yake. Kwa hilo jambo limewezekana. Kwa hiyo natuma ujumbe huu, kama kuna mgonjwa wangu ambaye hajapata mafanikio, tafadhali naomba anijulishe. Nikifika Dar es Salaam nitakuwa na muda wa kutosha, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie nifike salama. La pili, huku nilipo.